Kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wakiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wakimkaribisha Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, na Yanga wameweza kuchezea kichapo cha mabao 2-0 wakiwa nyumbani. Wameweza kuruhusu mabao hayo mawili hadi dakika 90 za mchezo zikiweza kutamatika. Kocha mkuu amefunguka na kuzungumza nini hasa shida kwa upande wa kikosi chake ambacho kimeonekana hakikuwa na performance nzuri katika uwanja wa mazoezi. Kocha Ramovic amefunguka na kuweka wazi kwamba wachezaji wake wamekosa utimamu wa kimwili. Ameweka wazi kwamba wachezaji wake wamekosa utimamu wa kimwili ili kuweza kumaliza dakika 90, ndo kitu ambacho kimeweza kuwakwamisha Yanga kwa upande huo, kwa yeye namna ambavyo amekitazama kikosi. Nikukumbushe tu kwamba Young Africans wamekaa takriban siku 19 mara baada ya kusimama kwa kupisha kalenda ya FIFA. Siku 19 wameisimama bila kucheza mchezo wote wa ushindani toka walivyocheza mchezo wa mwisho dhidi ya Tabora United kunako ligi kuu soka Tanzania bara, huku wachezaji wengine wakienda kutumika kunako timu zao za taifa, lakini baadhi ambao walisalia na baadaye kuungana wote kwa ujumla kwa pamoja, na mambo yameenda hivyo hivyo. Kocha anaamini kilichokosekana hapo ni utimamu kwa vikosi vyote kwa timu yake, ambapo wanaonekana kushindwa kuzimaliza dakika 90 za mchezo. Huu ndio mchezo wa kwanza kwa upande wa kocha Ramovic akiwa na kikosi cha Young Africans toka ambavyo ameweza kutambulishwa, na mambo ameenda mabaya kuwa mabaya kwa upande wake, akiweka rekodi mbaya kwa kufungwa mchezo wa kwanza kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, na wakishika mkia kunako msimamo wa kundi lao ambalo ni kundi A hadi hivi sasa, kwa sababu TP Mazembe pamoja na MC Alger wametoka suluhu ya bila kufungana katika mchezo wao ambao wameweza kucheza. Young Africans ndio hii hapo. Kikosi bado kinaonekana hakijakaa sawa toka kimetoka kucheza michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Unadhani shida hasa ni nini kwa upande wako? Nini kifanyike kwa upande wa Yanga? Maswali yanajiuliza, ni kweli shida alikuwa kocha Miguel Gamondi ama kuna shida nyingine kwa upande wa wachezaji binafsi? Ndio swali ambalo linajiuliza, kwa sababu watu walitarajia kuishuhudia Yanga mpya Mjerumani Ramovic, kama ambavyo afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe alizungumza kwamba mpira ambao yuko nao kocha Mjerumani Ramovic ni mpira wa maana zaidi na kila mmoja ataufurahia na kuushuhudia nini hasa kinatokea, lakini mambo yameenda kuwa tofauti kabisa. Maoni yako tujuze kubwa. Karibu mtazamaji wa Mtanange TV, endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi subscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV.